Tunaliabudu na hata kulitukuza jina lako Mungu wa uzima. Asante Bwana Yesu, asante Mungu wa uzima. Baba, asubuhi ya siku ya leo tuna kila sababu ya kukushukuru na hata kukuinua. Asante Baba hata kwa ajili ya neema ya uhai ambayo umetukirimia asubuhi ya siku ya leo. Baba, tunajua sio kwa matendo ya haki wala ya sheria tukawa hai, lakini tunajua ni kwa neema yako Mungu wa mbinguni. Na ndiyo maana Baba tunakuabudu. Ndiyo maana Baba tunalitukuza jina lako Mungu wa uzima. Maana hakuna mwingine wa kufananishwa na wewe Jehova. Wakuu wote na hata wafalme wote wa dunia hii wanakuinamia. Nasi tunasujudu mbele zako tukisema wastahili Jehova. Uinuliwe na hata uhimidiwe Mungu wa uzima. Baba, hata tunapoendelea na ibada yetu asubuhi ya siku ya leo, tunakaribisha uwepo wako uweze kuwa katikati yetu Mungu wa mbinguni. Bwana, tunaomba ukaweze kutawala katika kila kipindi na katika kila eneo. Kila mhuduma atakayehudumu katika madhabahu haya yako Bwana, mtumie Bwana kwa utukufu wa jina lako Mungu wa uzima. Sante Bwana Yesu, kwa maana wewe ni Jehova na wewe ni Mungu mkuu. Na ni katika jina la Yesu tunaomba, na wote naomba tuseme amen. Shangilia Bwana kwa makofi. Shangilia Bwana kwa makofi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tu kukaa kwa dakika moja. Basi ninapenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisha nyinyi nyote katika ibada yetu ya furaha asubuhi ya siku ya leo. Jisikia kwamba uko mahali ambapo panastahili, njoo ili tuweze kumwabudu Mungu kwa pamoja. Pia wale ambao wanatutazama katika mitandao ya YouTube, Facebook, ninapenda kuwakaribisha, karibuni ili tuweze kujumuika kwa pamoja. Mungu wetu yuko mahali hapa na tuna sababu za kumfurahia. Neno tu tunapoenda kumsifu Bwana, katika kitabu cha Zaburi ya 100 mstari wa kwanza inasema ya kwamba mpigieni Bwana kelele za shangwe. Mstari wa pili inasema mwabuduni Bwana kwa furaha, njooni mbele zake kwa nyimbo za shangwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo asubuhi ya siku ya leo nataka usikie ya kwamba utamfurahia huyu Bwana, utampatia shangwe kutoka kilindi cha moyo wako, maana Biblia inasema ya kwamba tumuimbie Bwana kwa kelele za shangwe. Kelele za watakatifu sio kama kelele za watu wengine ama za walevi ama wengine, lakini zinamfikia Bwana na hiyo ndio inayemfurahisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jisikia ya kwamba siku ya leo utamwabudu Bwana kutoka kilindi cha moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Maana maandiko yanasema ya kwamba kila kenye pumzi na kiweze kumsifu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ninaomba asubuhi ya siku ya leo, kama uko na pumzi ya Mungu, naomba uweze kusimama kwa miguu yako, maana tunataka kuwa na muda mzuri wa kwenda kumsifu na kumwabudu Bwana ili ibada yetu ikaweze kuwa manukato mbele za Mungu. Kwa hivyo naomba wote tuweze kusimama ninapoenda kuwaleta praise and worship, watuongoze katika kipindi cha kuweza kumsifu Bwana. Jisikie ya kwamba utamsifu Bwana kutoka kilindi cha moyo wako. Kama uko na furaha ya Mungu, naomba unipungie mkono hivi, sema haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hivyo karibuni praise and worship muweze kutuongoza katika kipindi cha kumsifu Bwana. Karibu praise and worship.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Wapi vigelegele na shangwe kwa Bwana Yesu? Haya, tunaenda kumsifu Bwana. Chukua nafasi yako nzuri, tukampe Bwana utukufu, tukampe Bwana na sifa zote. Haya, kila mtu twende, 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 makofi ya juu kwa Yesu. Kila mtu makofi, makofi kwa Yesu. Cheza.
Mimi hapa sema Baba, Baba, kwani mimi sema katika maisha yangu Baba. Cheza kwa Yesu. Haya, peperusha mikono kwa Yesu.
Shangwe kwa Bwana. Makofi haya hayatoshi. Hizo shangwe hazitoshi. Mpe Bwana utukufu. Mpe Bwana shangwe. Shangilia Bwana.
Yes, Jesus.
Rejoice. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. Lord, you're worthy.
Hallelujah.
There's none like you, Jesus. Tuinue mikono yetu tumwabudu Bwana.
You have my final
Anastahili sifa zote. Anastahili utukufu na heshima. Anastahili adhama na mamlaka. Yeye ndiye Bwana wa mabwana. Yeye ndiye mfalme wa wafalme. Bwana wa majeshi, tunakusujudia. Wewe pekee wastahili. Wewe pekee una nguvu. Wewe pekee unatosha. Hakuna kando yako. Hakuna zaidi yako. Hakuna wa kulingana na wewe. Wastahili maabudu yetu Bwana. You deserve our worship, O God. Surrender before the Lord in worship. Just raise your hands up. Mwinulie Bwana mikono yako na sauti yako. Mwabudu yeye anastahili.
You deserve
Shakayalabagande. Wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba nikuabudu na kuabudu, ewe Mungu wangu, na kuabudu. Yesu wastahili, wastahili sifa Pokea sifa Bwana, pokea sifa, pokea utukufu Mungu wa majeshi. Hamna Mungu kama wewe mtakatifu, hamna muweza kama wewe, hamna mwenye nguvu kama zako, hamna kimbilio kama wewe Bwana. Wewe ndiye Mungu wa pekee uliye mwaminifu. Mwabudu Bwana ambaye amekuweka hai mpaka dakika hii. Muinue mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana ambaye amekupigania, amekupigania. Oh, rapo shitarababo shandarababo shitarabo shitakabori mashata ripa shata la babori ya bashanda la babuzaya. Baba, ninakuinua, ninakutukuza. Rima mashaka la babuzaya, ninakusherehekea Mungu katika uwepo wako siku ya leo. Celebrate the presence of God. Celebrate Jesus, celebrate Jesus. Ripa shaka la baboria mashanda, ripa pashata la baboria shanda la baboria mashanda la babuzaya. Oh, riba shaka la baboria mashanda la babuzaya. Ita la baba shato ropo shilababo shilababo ripa pasakaya lipo shitariando lobobozoyo rima mashaka la baboria bashanda la babuzaya ripa shata la baboria bashanda zikaraba shata la baboria bashanda ripo shilababoria bakanta la babori babashaya. Asante Bwana Yesu, asante mwana wa Mungu. Haleluya, haleluya. Pokea sifa mfalme wa ajabu. Asante Bwana kwa sababu ya siku ya leo. Mungu wa majeshi, asante kwa uwepo wako katikati yetu mfalme. Asante maana ya Roho wako aliye mahali hapa Jehova. Tunakutukuza Mungu, tukitarajia kutoka kwako asubuhi ya leo. Na kila roho asiyetokana na wewe ninamfunga katika jina la Yesu. Nakemea kila roho asiyetokana na wewe katika jina la Yesu. Roho wa Bwana tembea, Roho wa Bwana tembea. Twakualika siku ya leo, tembea mahali hapa. Kuna watu mioyo yao imeinama, kuna wagonjwa katikati yetu, kuna watu wana mahitaji mbalimbali. Roho wa Bwana tembea mahali hapa, tembea mahali hapa, hudumia watu wako, hudumia watu wako, hudumia watu wako, hudumia watu wako. Rima shaka la baboria bashanda la babozaya, rima shaka la babozaya, oh shalababoria bakanta, katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Thank you Jesus. Tunakuinua, tunakuinua Mungu na kukutukuza. Asante maana uko mahali hapa Bwana na uko katikati yetu kutenda mema. Baba, nakuinua na kupa utukufu na sifa, maana hakuna mwingine aliye kama wewe. Katika jina kuu la Yesu Kristo mwana wa Mungu tunaomba na wote tunasema amen, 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 amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Leo wanasema ni Valentine Day, siku ya wapendanao, na Happy Valentine Day. Jina la Bwana libarikiwe. Najua mwingine anashindwa kusema maana anajiuliza mimi nani ananipenda, lakini nataka kukwambia ya kwamba hata kama hujapata wa kukuonyesha upendo, kuna mmoja jina lake anaitwa Yesu Kristo, ambapo Biblia inasema katika Yohana 15 mstari wa 13 ya kwamba hakuna mtu mwenye upendo mkuu kuliko huu, mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Unajua wanadamu wanakupenda kwa ajili ya sababu. Mtu anakupenda maana ya sababu fulani. You know? Yani akona sababu ya kwa nini anakupenda. Hello? Hello? Bwana Yesu atusaidie. Hata wengine leo watakosana maana labda hajapewa zawadi ya Valentine, hajapelekwa out. Ashukuriwe Mungu umekuja ibada. Labda wengine wamekosa ibada wakapelekwa out. Sasa hapa ndio pana yule ambaye amekupenda. Amekupenda sio maana anataka chochote kutoka kwako. Amekupenda maana anataka akusaidie. Amekupenda ukiwa mwenye dhambi. Amekupenda ukiwa muovu. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu amekupenda na upendo unaoitwa agape,
Upendo usio na masharti. Let us celebrate the love of Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jikumbatie useme nimependwa na Yesu. Sema nimependwa na Yesu. Hallelujah. Yes. Angalau sasa smiling faces zimeongezeka, maana umejua ya kwamba kuna mmoja ambaye anakupenda. Leo wapendwa, ibada yetu ina muda mfupi sana, kwa hivyo sitaongea zaidi. Tumebarikiwa na Mungu, tuko na baba yetu ambapo tuko naye katika nyumba, na hii ni baraka kutembelewa na baba. Jina la Bwana libarikiwe. Ni muda mrefu hajakuwa mahali hapa pamoja nasi, lakini tukasema mwaka ukiwa bado mchanga mchanga tupate baraka za baba. Maana ukianza na baraka za baba mwaka utakuwa wa breakthrough.
Amen.
Theme ya mwaka huu ni anointing for breakthrough. Kwa hivyo hata leo tukiwa na baba hapa, upenyo unaendelea kuingia jina la Yesu. Kwa hivyo tunamtarajia Mungu kwa njia kuu. Fungua moyo wako, fungua moyo wako, Bwana ataenda kukuhudumia. Tukiwa katika uwepo huo wa Mungu, ni furaha yangu kumkaribisha baba yetu Dr. Bishop William Sororonyi ambaye ni mmoja wa Council of Elders, wazee wakuu wa PEFA. Yeye ni mmoja wao. Na tunashukuru Mungu sana, tunashukuru Mungu sana kwa sababu yake. Tumshangilie Bwana kwa makofi. Hallelujah, hallelujah.
Yes.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Unaweza kukaa. Asubuhi ya leo na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Nashukuru Mungu sana kwa kupata nafasi kama hii kuweza kuwa pamoja nanyi katika ibada hii. Hallelujah. Wana ulimwengu anasema ya kwamba ni siku ya sijui wapendwa ama wapendao sijui, eh? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini si kila wakati Bwana anatupenda. Hakuna wakati ambao upendo wa Mungu unaweza kupungua kwetu. Anatupenda kila wakati. Haleluya. Ndiposa tunaona mvua wakati wote na anapenda kila mtu. Kama wewe uko hapa katika nyumba hii na hujampa Yesu Kristo maisha yako, ujua kwamba Bwana anakupenda. Haleluya. Ndiposa amekupatia hata uhai. Uhai wa leo. Basi nashukuru Mungu. Nawaletea salamu kutoka kwa mama wa kwangu. Anatuma salamu sana. Haleluya. Na pia kanisa langu ametuma salamu. Bwana asifiwe sana. Unajua ni furaha sana kuwa hapa. Especially wakati huu. Unajua kanisa hili ni kanisa nzuri. Haleluya. Kanisa ambalo linapenda mchungaji wake. Haleluya. Hiyo kanisa Mungu anainua kila wakati. Haleluya. Na anampa maono ya wakati wote. Bwana asifiwe sana. Nimekuja wakati huu, wakati ambayo mchungaji wenu amekuwa bishop. Haleluya. Na unajua kuitwa bishop si kitu rahisi. Bwana asifiwe sana. Sio kitu ya hivi hivi tu. Inagunduliwa kule mbinguni na hapa duniani. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na hiyo sio ya muda. Kama tunapochagua watu hapa duniani, tuko tayari sasa kuchagua by next year, tunachagua rais, tunachagua viongozi wengine, wabunge na wa senate na wengine wote. Si ni kweli eh? Bwana asifiwe sana. Lakini ni kwa muda tu.
Lakini Mungu anapo appoint wewe, anakuappoint kwa milele. Bwana asifiwe sana. Nashukuru Mungu sana kwamba yani lazima nyinyi muwe mshukuru Mungu sana na mjidai kabisa. Maana kati ya watu wengi, kati ya watumishi wa Mungu wengi, ati Mungu kutoka mbinguni akagundua huyo moja tu wenu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Well, kwa maana wakati wetu umeenda sana, ninataka tu tusome neno la Mungu. Nataka tusome katika kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 26 kuanzia mstari wa 18 hadi 22.
Aya, mstari wa 19.
Yeah.
Watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bonde, wakapata kisima cha maji yanayobubujika. Wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema, maji haya ni yetu. Ndipo akakiita jina la kile kisima Eseki, kwa sababu waligombana naye. Wakachimba kisima kingine, wakagombania na hicho tena. Akakiita jina lake Sitna. Akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakukigombania. Akakiita jina lake Rehobothi. Akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Akapanda kutoka hapo mpaka up to 22.
Nafikiri yeah, 22.
Okay, fine. Thank you.
Wacha tuombe. Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya neno hili. Ni neno lako mfalme la uzima, na unasema na watu wako mfalme, unamnenea kila moja ambaye yuko hapa. Ulimuita kila moja afike katika Bwana nyumba iliyoitwa kwa jina lako, ili upate kumzungumzia yeye. Sema na yeye Bwana Kristo kupitia kwa neno lako. Ni wewe ndio unasema mfalme. Mimi tu ni chombo ambacho Bwana Kristo napitisha maneno Bwana Kristo ambaye Bwana umepanga kusema na watu wako. Asante mfalme, na kushukuru na kulinua jina lako katika jina la Yesu Kristo Mwokozi naomba na kushukuru. Amen. Bwana asifiwe sana. Unajua Ibrahimu, Mungu alimuita akiwa nyumbani kwake kwa baba yake. Akamwambia aondoke katika nyumba ya baba yake. Sasa haikuwa rahisi. Sio rahisi wewe kuambiwa kwamba ondoka mahali ambao umezaliwa uende mahali pengine. Naye Mungu akamwambia aondoke hapo. Kwa nini Mungu alimwambia aondoke? Kwa sababu hawa watu, baba yake wa Ibrahimu na watu wake wote katika hiyo community yote ni watu ambao ni waabuduo wa sanamu. Hawajaabudu Mungu aliye hai. Naye Ibrahimu alikuwa yeye anajua Mungu aliye hai, anaabudu Mungu aliye hai. Kwa hivyo Mungu akamwambia ni lazima aondoke na kutokana kwa wao, kwa maana yeye ni tofauti. Ujue kwamba wewe ni tofauti kuliko mtu wa kawaida tu. Bwana asifiwe sana. Maana umechaguliwa na Mungu. Unajua Mungu aliye hai peke yake. Kuna watu katika dunia hii ambayo wanaomba kazi zao. Kuna watu ambao wanaabudu Bwana Kristo biashara yao. Kuna watu wanaabudu pesa zao. Kuna watu wanaabudu nyumba zao. Kuna watu wanaabudu ng'ombe zao. Lakini basi ni lazima wewe, Biblia inasema kwamba lazima uondoke, waache. Utoke kabisa na kuacha mahali hapo ambao waabudio wa sanamu. Maana kama wewe huabudu Mungu aliye hai, basi ni sanamu ndio unaabudu. Na kwa hivyo basi Musa akasikia sauti ya Mungu. Aliposikia sauti ya Mungu, ilikuwa chaguo lake. Ni chaguo lake atoke katika nchi ya baba yake ama akatae sauti ya Mungu na akae hapo. Ilikuwa sasa chaguo lake. Ni kama tu wewe katika maisha yako una chaguo lako. Mungu hawezi kutawala chaguo lako. Una chaguo lako ambaye Mungu amekuachia uchague mwenyewe. Lakini Mungu amekuita. Anakuambia achana na hapo. Achana na nchi ya baba yako. Alafu kitu ingine ambayo Mungu amefanya ni ya kwamba Mungu alipomuita hakumwambia kwamba utaenda nchi ile nchi hii. Alimwambia tu ya kwamba toka na uende, na akapatia tabia ya nchi ile ambayo ataenda kuishi, ama nchi ambayo Mungu amempangia ili apate kwenda kuishi. Bwana asifiwe sana. Basi kwa hivyo ilikuwa chaguo lake Musa ama Ibrahimu, sorry. Ilikuwa chaguo lake Ibrahimu aweze kusikia sauti ya Mungu ama akatae kusikia sauti ya Mungu. Sasa alipopata sauti ya Mungu akaamini, akaanza kutoka katika nchi ya baba yake. Akatoka katika nchi ya baba yake. Wakati alipoamini Mungu, Mungu aliona akahesabu hiyo. Mungu anajua kama wewe ni mtu wa imani, kama ni wewe ni mtu ambaye unachagua kufuata Mungu wewe mwenyewe. Haleluya. Anajua. Kwa hivyo Mungu anaweka tiki. Sasa Ibrahimu akaanza kuamini Mungu. Akatoka katika nchi ya baba yake. Akatoka. Akaamini ya kwamba huyu ndio Mungu aliyemuita, ni Mungu aliye hai, ni Mungu hawezi kumwachilia kama mwanadamu, ni Mungu ambaye anajua kwamba anaweka ahadi. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo basi akaamuka akaenda. Kitu cha kwanza Mungu aliona kwamba aliona imani ya Ibrahimu. Kitu ambaye Mungu anataka kuona katika maisha yako ni imani yako. Haleluya. Imani yako Mungu anaangalia kama wewe unatii sauti ya Mungu. Imani yako. Sasa basi alipotoka pale katika nchi ya baba yake, alikuja katika jangwa. Jangwa ni mahali ambaye hakuna chochote inaweza kuwa kule. Jangwa hakuna maji, hakuna chakula, hakuna chochote, hakuna. It's just dry land. Lakini Ibrahimu aliendelea kuamini Mungu aliyemuita yeye. Haleluya. Mungu aliyemwambia atoke katika nchi ya baba yake. Akaanza kuamini. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hata katika jangwa, na Ibrahimu alitoka na mali zake zote na watu wake wote, aliweza kutoka huko kuacha nchi ya baba yake. Na katika ile nchi ya baba yake anapata chochote ambaye alikuwa anataka katika mwili. Lakini Mungu alimwambia aachane nayo. Sasa alipokuwa pale katika jangwa, alijua kwamba lazima apate maji ya kunywa.
Ni lazima hata ng'ombe zake na wanyama wake wote wapate maji ya kunywa, na huko hakuna maji. Akaamini ya kwamba Mungu aliyemuita, God will provide him. Bwana asifiwe sana. Akaamini. Imagine Ibrahimu anakwenda akachimba kule kwenye jangwa kutafuta maji, akachimba. Kama huko ni changarawe tupu, si ni ujinga kwenda kuchimba na kutafuta maji hapo? Hakuna maji hapo. No, hakuna, it's just dry. Akachimba kisima cha kwanza. Akachimba, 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 akiamini Mungu ya kwamba huyu Mungu ni Mungu anayepeana, ni Mungu anayejua hitaji langu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo alienda akachimba akijua kwamba Mungu anajua hitaji langu na hitaji la nyumba yangu, maana yeye ndiye aliniita. Bwana asifiwe sana. Mungu aliyekuita wewe anajua haja zako zote. Haleluya. Anajua haja zako zote. Kwa hivyo unapoomba unaomba akijua. Unapotaja unataja akijua. Anajua kila kitu. Sasa akachimba, then God provided for him. Bwana asifiwe sana. Pale alipata maji. Na ile maji alipata ni maji safi, ni tamu. Hakuna chumvi. Mara kwa mara tukienda kuchimba na kufanya drilling, upate kisima, sana sana visima nyingi ni vya chumvi. Si ni kweli eh? Lakini hii ni tamu kabisa. Maji safi. Maji ambayo kila mtu anaenjoy. Hallelujah. Let me tell you, wacha nikwambie mpendwa, ya kwamba wakati unapochukua hatua na kuweza kufuata Mungu, kuamini Mungu, haleluya. Bwana asifiwe sana. Katika kila hatua Mungu anakubariki. Na baraka napo Mungu ambaye Mungu analete ni baraka ambayo kila mtu anatamani. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Unakuwa mtu ambaye unatamaniwa kabisa, maana una baraka. Mungu anakubariki kila wakati. Bwana asifiwe sana. Unabarikiwa kila wakati. Kwa hivyo alipata hiyo maji na ni maji safi. Ibrahimu akapata maji safi. Akasema okay, sasa ili kila mtu apate kujua, nitawapatia kisima hiki maji, jina. Nitapatia jina. Akaliita jina lake Iseki. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unajua ni mzuri watu wajue wewe ni nani. Haleluya. Wajue kwamba umeokoka. Haleluya. Wajue kwamba wewe huvuti sigara. Wajue kwamba wewe sio mkahaba. Haleluya. Bwana asifiwe sana. So vijana wakija kwako kama wewe ni msichana, they have to fashion themselves. Maana wanakuja kwa mtu ambaye, haleluya, tayari Mungu ameshatawala maisha yake. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo anakuja na discipline kubwa sana. Bwana asifiwe sana. Sasa ni lazima watu wajue imani yako. Lazima uwe na ushuhuda. Lazima wajue. Ibrahimu akaita kisima hiki Iseki. Watu wote wakajua kwamba kisima cha Ibrahimu linaitwa Iseki. Iseki. Akaenda kwingine akachimbua kisima kingine, akapata maji safi tena.
Maji safi sana. Akaliita Sitna. Bwana asifiwe sana. Ni maji safi kila kitu. Sasa katika jangwa kuna maji. Katika jangwa sasa watu wanaweza kunywa maji vizuri sana. Wanyama wa Ibrahimu wanaweza kunywa maji na wanyama wengine wote katika maeneo hayo ya desert walipata maji. Akaenda tena akachukua, akaenda tena hatua ya tatu na akaenda kuchimba kisima kingine na akaita jina lake Rehoboam. Rehoboam ama Rehoboam. Sasa wakaanza kufurahia maji ya visima hivi, maji safi, wakaanza kufurahia, wakaanza kushukuru Mungu kwa ajili ya maji haya. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. We need to enjoy. Na sisi tuweze kufurahia Ukristo wetu ambaye Bwana ametupa, wokovu ambaye Mungu amekupa. You need to, wewe unataka ufurahie kabisa. Hallelujah. Kufurahia na watu waone. Watu wakija wakinywa kutoka kwako, watafurahi. Bwana asifiwe sana. Watafurahi wakinywa kutoka kwako. Wataweza kufurahi sana katika nchi ambaye haiwezi kupatikana maji. Sasa maji yapo. Yale ambayo hayawezekani kwa mwanadamu yanawezekana kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Mungu anaweza. Sasa Ibrahimu akanywa wakati wote, mpaka wakati Ibrahimu akaja akatoka katika dunia hii, akafa. Lakini alipokufa, adui wa Ibrahimu, Wafilisti, walikuja wakazima zile visima vyote, viwe hakuna maji, iwe tena jangwa tena. Wakazima, ikawa jangwa kabisa. Bwana asifiwe sana. Ujue kwamba lazima ujue kwamba una adui. Adui ambaye hafurahii baraka ambaye Mungu anakupa. Haleluya. Kila wakati Mungu anakupa baraka, lakini shetani hawezi kufurahi. Hawezi. Kwa hivyo akipata nafasi ya kufunika hizo baraka, atafunika zote. Sasa visima vya Ibrahimu zote zikafunikwa. Hakuna maji tena. Ukawa tena ni jangwa. Lakini Ibrahimu alikuwa na kijana wake alikuwa anaitwa Isaka. Isaka ama Isaac alikumbuka baba yake alikuwa na kisima. Haleluya. Akakumbuka baba yake alikuwa na visima. Katika jangwa hiyo baba yake alikuwa na visima. Na watu walikuwa wanafurahia visima vya Ibrahimu. Walifurahi sana kwa ajili ya maji hayo. Well, akakumbuka. Alipokumbuka akasema ya kwamba well, kama baba alikuwa na visima, then kuna visima huku. Kuna visima katika jangwa. Bwana si sana. Naye akapata imani ya baba yake. Haleluya. Bwana si sana. Lazima sisi tukumbuke maneno ya Yesu. Lazima tukumbuke. Shetani anaweza kutoa na kuweza kufunika kila kitu, lakini Yesu alisema, haleluya. Bwana asifiwe sana. Kuna uzima wa milele. Haleluya. Lazima ufurahie hiyo. Lazima ufurahie baraka za Bwana. Wewe unafanya kazi kuchimba. Isaka akaenda kisima cha kwanza, akaweza kuchimbua na akapata maji. Haleluya. Oh, Isaka alipokwenda, alipopata maji na akasema kwamba oh, okay, na majina tu ya ule baba ameweka ama ametaja, ndio hizo visima ndio zitakuwa hivyo. Kwa hivyo akaenda katika kisima cha Iseki akapata maji, na sasa basi, na watu wale wadui wake walikuja, Wafilisti walikuja wakasema, haya ni maji yetu, ni yetu, ni yetu, haya ni maji yetu. Kwa hivyo hupasi kuweza kuchukua maji haya, hawezi hupaswi kuchukua. Na kwa hivyo basi alipo pata maji, walikuja kupigania, na Isaka akasimama akapigania maji hayo, akapigania maji hayo mpaka Wafilisti wakachoka wakaenda. Haleluya. Hawajazima hiyo maji tena, hawajafunika maji hiyo tena. Bwana asifiwe sana. Bwana ndiye anapeana nguvu. Unaweza kuwa wewe huna nguvu, lakini Bwana ndiye anafanya nini? Anapeana. Kwa hivyo usiache kuomba. Bwana asifiwe sana. Kuna discouragement ambayo inaweza kuja, lakini usiache kuomba. Maana huyo ni Filisti anafunika sasa, anataka kufunika tena zile visima ambayo unachimba. Bwana asifiwe sana. Sasa wewe kabisa simama kabisa na uendelee katika maombi, usichoke. Bwana asifiwe sana. Usichoke kabisa. Walipigania maji ya Iseki, lakini walichoka na wakaacha. Haleluya. Sasa Isaka akapata energy tena, akasema okay, kisima cha pili ni lazima niende kuchimba. Akaenda akachimbua tena kisima cha pili, Sitna, akapata maji. Bwana asifiwe sana. Wafilisti walikuja tena wakamwambia, hii ni maji, haya ni maji yetu. Akamwambia hapana. You see, maana yeye Isaka alijua haki yake. Ni lazima pia ujue haki yako. Bwana asifiwe sana. Ndani ya Kristo lazima ujue haki yako. Haleluya. Shetani haiwezi kukunyima haki yako. Sasa walikuja wakagombania pia, wakapigana, wakapigana, lakini Isaka hakufa moyo. Yeye aliendelea tu. Bwana asifiwe sana. Bwana anahitaji usife moyo. Anataka usife moyo. Chochote inaweza kuja, hata ndugu yako ambayo mnaomba pamoja, dada yako mnaomba pamoja, anaweza kuja kuvunja wewe moyo, lakini usivunjike moyo. Haleluya. Endelea kuomba. Haleluya. Nafasi kungaliko, Bwana atafanya jambo. Bwana asifiwe sana. Sasa hao walipigana wakachoka pia, wakarudi. Sasa Isaka na watu wake wote na wanyama wote wakafurahia maji ya Iseki na maji ya Sitna. Alafu akaenda akakumbuka kwamba kuna kisima cha tatu. Alienda pia akachimbua kisima cha tatu, akakipata maji safi tena. Sasa akamuita jina lake Rehoboam.
Na wakati huo Biblia inasema kwamba sasa wale Wafilisti walichoka, adui wake walichoka, hawakuja kugombania tena. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati shetani atachoka. Haleluya. Unapoendelea atachoka. Haleluya. Kuna wakati adui zako wote watachoka na utafurahia baraka za Mungu. Hapo akasema kwamba Mungu ametufanyia nini? Sehemu kubwa na tutastawi. Bwana asifiwe sana. Tutafurahia na tutaendelea kustawi katika nchi, katika mahali hapo. Haleluya. Bwana atatufanyia mahali kubwa. Bwana atatufanyia sehemu kubwa sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kumebaki wakati ambaye Bwana ataweza kukubariki wewe. Kila mtu atakuona, atakuwa akikuona ukiwa huko. Sio hapa, lakini ukiwa huko. Haleluya. Wanakuangalia huko tu. Haleluya. Wanaanza kusema, je, ati ni ule? Ni ule tu? Kumbe ni ule. Yes. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati ambaye utakuja, ambaye itakuwa wakati wako. Ni wakati wa kubarikiwa, ni wakati wa kuinuliwa. Haleluya. Wakati wako inakuja. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Naweza kusema kwamba sasa Bwana amenifanyia sehemu kubwa. Haleluya. Bwana amekufanyia sehemu kubwa. Bwana asifiwe sana. Sehemu kubwa sana. Haleluya. Na utafurahi kabisa. Hutapata kitu kidogo sasa. Hapana. Kila kitu inakuja kwako ni kitu kubwa. Kila kitu inakuja kwako ni kitu kubwa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana atakubariki zaidi. Wakati wako unakuja. Wakati wako, haleluya. Utamani. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo usikufe moyo. Haleluya. Isaka hakufa moyo. Bwana asifiwe sana. Lakini aliendelea mpaka Mungu sasa akampatia jibu kubwa sana. Ndiye akasema kwamba sasa Bwana, amenifanyia sehemu kubwa sana. Haleluya. Na nitabarikiwa, nitastawi katika sehemu hiyo. Haleluya. Wakati wako sasa ni wakati wa kubarikiwa, ni wakati wa kuinuliwa. Haleluya. Simama sasa. Simama kwa maana ni wakati wako, ni wakati wa kuinuliwa. Haleluya. Haleluya. Inua mkono yako nikiomba sasa ya kwamba Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako. Asante Mfalme. Bwana, asante kwa ajili ya watoto wako hapa Bwana. Kila mmoja unajua kwa majina yake Mfalme. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ya kwamba tembelea yeye Bwana. Umtembelee siku ya leo Bwana. Siku yake iwe siku ya leo. Siku yake Bwana Kristo iwe siku ya kutembelewa, siku ya kuona mkono wa Bwana. Umbariki maisha yake Bwana. Umuinue maisha yake Mfalme. Asante Bwana Yesu Kristo, maana utafanya Bwana Kristo maisha yake Bwana Kristo iwe pana zaidi Bwana. Utapanua Mungu wa milele, utapanua mahali Bwana Kristo pake, utapanua Mfalme Bwana imani yake, utapanua Mfalme Bwana Kristo imani yake, na utambariki maisha yake Mfalme. Asante Bwana Yesu, na kushukuru Mfalme wa ajabu. Wewe ni Mungu, hakuna mwingine kama wewe. Na kushukuru na kuliinua jina lako katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mkombozi, nimeomba na kushukuru. Amen. Karibu mchungaji.
So, thank you Jesus. Tumpe Bwana makofi kwa neno la baraka. Tumpe Bwana makofi mazuri kwa neno la baraka. Hallelujah, hallelujah. Muombe Mungu neema maadamu uko hai, usikate tamaa. Haijalishi ile adui anafanya kinyume na wewe. Anaweza akafukia, anaweza akakufanya wewe si kitu. Chuki inaweza ikainuka juu yako. Lakini hayo yote, kitakacho kukosesha mafanikio ni wewe ukikata tamaa. Isaka alichimba cha kwanza, Cha pili, cha tatu, mpaka akachimba kingine. Na Biblia inasema ya kwamba akasema Rehoboathi, Mungu amenitengenezea nafasi na sasa nitastawi, nitafanikiwa kwa jina la Yesu. Mungu akutengenezee nafasi, Mungu akufanikishe. Usikate tamaa. Umeweka biashara imeanguka, weka nyingine. Umelima umechomeka, lima tena. Umejaribu, umeenda darasani, umeanguka mtihani, jaribu nyingine. Usikate tamaa. Haleluya! Hata kwa wokovu, umejaribu kuokoka, majaribu yakainuka, ukapiga dafurao, ukasema wokovu si ya watu kama sisi. Lakini niko hapa kukuambia usikate tamaa. Bwana akupe neema, Bwana akupe neema, ukachimbe kisima kingine, ukachimbe kisima kingine, maana maji na uhai itatoka, itatoka kwa jina la Yesu. Mungu mbinguni aliye hai. What a word. Mungu amenibariki, Mungu amenigusa. Ukiona, inasemaga ukiona nini? Ukiona vyaelea jua vimeundwa. Ukiona mtu amefika mahali, muulize amejaribu mara ngapi. Ameng'ang'ana, shetani akajaribu kumfanya si kitu, watu wakamkejeli, watu wakamdharaulisha. Oh, haleluya! Lakini kumbe Mungu hajakuacha. Mungu hajakuacha. Bado anakupeleka mahali pa kustawi kwako. Bado anakupeleka mahali pa mafanikio yako. Inua mikono yako, mwambie Mungu, nipe roho ya kutokata tamaa, nipe neema, nipe neema. Sitachoka, ninajaribu tena, ninajaribu tena, ninajaribu tena. Bwana Yesu, nipe neema, nipe neema ya kujaribu tena, nipe neema, nipe neema. Umejaribu huduma ukapata upinzani, ukaacha, endelea tena, inuka, fanyia Mungu kazi, fanyia Mungu kazi. Kuna Mungu mbinguni, atakupa kustawi, atakupa kunawiri, atakupa kufanikiwa, atakutengenezea nafasi. Oh, raposhi kalababozaya. Sijui adui wamefunika nini, sijui adui wamefunika nini kwa maisha yako, lakini inua imani yako kwa Bwana, inua imani yako kwa Bwana. Oh, rabashaka sindolibashaka lababozaya. Adui amekufanya ujisikie wewe sio kitu, lakini nakutangazia wewe ni mtu wa maana. Maadamu uko hai, Mungu amekupa nafasi. Yeye Mungu ana upendeleo. Yeye Mungu ana upendeleo. Ropo shikarababo shikarababozaya. Thank you Jesus. Oh, hallelujah. Thank you Jesus. Yupo Mungu mbinguni. Rebashaka lababozaya.
Inuka,
Thank you Jesus.
jitie nguvu,
Jitie nguvu, jitie nguvu. Imbia moyo wako, uinuke ujitie nguvu.
simama,
Ambia moyo wako Jesus.
umshindi,
Tawala, una kibali, msaidizi wako
tawala, kibali, msaidizi wako
ndani yako. Inuka, inuka, oh, jitie nguvu, oh,
simama,
Kwa Bwana, yawezekana kuna maono ulikuwa nayo lakini adui akayafukia. Sijui ni nini hicho ambacho adui amekifukia katika maisha yako. Labda ulikuwa umefanya kitu na imekaa kama imeishia, na unamwambia Bwana, nipe neema ya kufanya tena, nipe neema ya kujaribu tena, maono yangu hayatakufa, nipe neema ya kuyaendea hayo maono, nipe neema ya kuendea hii huduma. Ninaomba mkono wako juu kama ni wewe ambaye Bwana amekuzungumzia na kuna kitu ambacho unataka kukijaribu tena, unataka kukifukua tena, unataka kugive it another chance. Tuna Mungu wa nafasi ya pili, tuna Mungu wa nafasi ya pili. Ropo shikarababuzaya. Sijui ni yapi unayapitia, labda ni maisha ya ndoa yako, labda ni hapo kwako kazini. Ninataka kukwambia Mungu ako na wewe, atakupa kufanikiwa, atakupa kunawiri. Na tukiwa tumenyoosha mikono yetu juu, nitamuuliza baba yetu aje na aseme neno la maombi kwa ajili yetu siku ya leo. Oh, rapo shikarianda la babozaya, ropo shikarababori ya mashanda la babozaya. Wacha baba yetu atuombe ili Mungu afanye kitu katika maisha yetu.
Hallelujah.
Jesus.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, walioinua mikono yao, unajua kila moja kwa majina yake. Sasa ninaomba Mfalme, uweze kuona maombi yake, maombi ya roho yake, maombi Mfalme inayotoka katika Mfalme kilindi ya moyo wake. Na Bwana, ninaomba sasa, shuka kutoka juu, na Bwana Kristo ukaweze kusikia sauti yake, sikia kilio chake Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Uweze Bwana Kristo Bwana hata kufungua hizo vizima ambaye adui amefunika katika jina la Yesu Kristo. Katika maisha yake amefunikwa vizima vingine, lakini siku ya leo ni siku ya kufungua vizima hivyo. Ni siku ya kusema kwamba Bwana amefika ili apate kufungua vizima vyako. Atafungua katika jina la Yesu Kristo.
Yes, Jesus.
Atakubariki katika jina la Yesu Kristo.
Yes, Jesus.
Umbariki Bwana Yesu, useme na maisha yake Bwana. Bwana, tembea katika maisha yake.
Yes, Jesus.
Asante Bwana Yesu, na kushukuru katika jina la Yesu. Umesikia maombi yake Mfalme, umeona kilio chake Bwana. Asante Bwana, ukamfanyie sasa. Kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi naomba na kushukuru. Amen.
Tumshangilie Bwana kwa